Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na mahojiano huku Kilima Moja. Kubwa zaidi ni kuelekea katika kongamano kubwa kabisa la mtaa kwa mtaa, na zamu hii ni zamu ya Kilima Moja. Tumekutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Kwa sauti kidogo.
Naitwa Vumilia, natokea Kilima Moja.
Vumilia, una habari za kongamano?
Kabisa kabisa.
Hizi habari umezipata lini na wapi?
Mtaa, yani kuanzia kwenye ukumbi huku mtaani tunasikia taarifa kama hizi.
Kwa hiyo mmekuwa mkisikia taarifa kama hizi kwa muda mrefu juu ya kongamano kubwa kabisa. Wewe binafsi yako na familia yako umejiandaje kupokea kongamano hili?
Tunalisubiria kwa kishindo kikubwa. Dakika lini?
Kwa hiyo mnasubiri kama mnaona kama Jumatano hapakuchi hivi.
Yaani tulizani ni Jumatano hii, tukadhani Jumatano ijayo.
Mkaambiwa ni Jumatano ya wiki ijayo. Unatamani ufunguliwe katika eneo lipi kwenye familia yako?
Yaani kwa katika familia yangu mimi, katika familia yangu tunataka kibiashara, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kiuchumi.
Mungu afungue kiuchumi. Na vipi kuhusiana na kushughulikiwa kwa wachawi ambao wamekuwa wakiwatesa huku katika mtaa wenu wa Kilima Moja, washughulikiwe?
Kabisa kabisa.
Wapo?
Wapo.
Unawajua?
Kabisa.
Hebu pata nafasi pia ya kualika watu watatu katika kongamano hilo ambao unatamani na wao waje kufunguliwa kama utakavyofunguliwa ndani ya siku tatu hapa Kilima Moja.
Yaani kabisa namkaribisha mume wangu kipenzi. Akute ameweza kufika katika
Za kiganga. Na leo tumefika maeneo haya ambayo ni maeneo ya Kilima Moja ambako kutakuwepo na kongamano kubwa wiki inayoanza kesho kutwa Jumatano ijayo. Tutakuwepo hapa kwa siku tatu ambako mtumishi wa Mungu Nabii Rabeli Akio atawasha moto. Sasa tunapita nyumba kwa nyumba kuzungumza na watu wa Mungu namna walivyojiandaa kumpokea nabii katika operesheni hiyo kali kabisa ya kutokomeza uchawi na roho za kiganga. Bwana Yesu asifiwe mama.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Kwa jina unaitwa nani, kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Vedas Betueli toka Kilima Moja.
Vedas kutokea Kilima Moja, mmejiandaje kupokea kongamano kubwa kabisa ya kishindo kwa mwaka 2024 ambako mtumishi wa Mungu anakuja kuwasha moto katika mtaa wenu juu ya roho za kiganga na wachawi wote kuteketezwa katika mitaa yenu yote haya?
Kongamano tunalipokea kwa kishindo kikubwa sana na tunafurahia kuwaona na tunawakaribisha katika kitongoji cha Kilima Moja kwa ajili ya kutokomeza uchawi na uganga.
Kwa ajili ya kutokomeza uchawi na uganga. Unatamani katika operation hiyo ya siku tatu vipi vifichuke katika mtaa wenu huu?
Yaani kwa ujumla tunaomba Mungu ajidhihirishe tu tuone wanaoenda kwa waganga na ambao wanatumia ushirikina ili kutuletea amani katika kitongoji chetu.
Huku kwenu kuna wachawi?
Wapo sana.
Kwa hiyo unatamani kwamba katika operation hiyo wateketezwe wote?
Tunatamani wateketezwe kabisa, ikiwezekana hata wakifa ndio amani itakuwepo.
Sawa, hebu upate nafasi ya kualika watu watatu katika kongamano hilo ambalo linaanza Jumatano ijayo hapa Kilima Moja.
Kwanza kabisa nataka kumwalika mama yangu akiwa pale Singisi. Nataka kumwalika kaka yangu akiwa hapo hapo Singisi. Aje akapokea uponyaji.
Ndio.
Nataka kumwalika dada yangu akiwa Mirerani. Naomba aje hapa kitongojini Kilima Moja.
Asante sana, ubarikiwe mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV. Kikubwa ni wewe kujua kwamba ni kesho kutwa, tarehe ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa pili hadi tarehe 1 mwezi wa tatu, siku tatu za moto tutakuwepo katika viwanja vile vya Kilima Moja ambako alipokuwa anaishi nabii zamani. Mimi naitwa Michael, nyuma kamera ni Enoch Akio. Tunaendelea nyumba hadi nyumba kuelekea kongamano kubwa la kishindo. Namna ambavyo kongamano hilo lilivyokuwa na jinsi ambavyo tunakwenda kuweka kongamano hili kubwa kabisa, ama tunakuja na kongamano kubwa kabisa hapa Kilima Moja. Tumewatembelea watu wa Kilima Moja kuzungumza nao namna walivyojipanga kulipokea kongamano hili la kishindo la kufichua wachawi na roho zote za kiganga. Tumekutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tumekuja huku Kilima Moja kwa ajili kubwa zaidi ni kufikisha habari hizi njema za kongamano. Kwanza kabisa, ulishazisikia hizi habari?
Ndio, nilishasikia.
Ulisikia wapi habari za kongamano?
Nilisikia kwenye magari ya matangazo.
Ulisikia kwenye magari ya matangazo juu ya kongamano kubwa hili ambalo linakuja Kilima Moja. Kwanza, kama watoto wa Kilima Moja, mmejiandaje kumpokea Nabii Rabeli Akio?
Tumejiandaa kwa kishindo kikubwa na pia tunatamani sana siku hiyo ifike.
Mnatamani Jumatano ijayo ifike. Zimesalia siku chache, kesho ni Jumamosi, kesho kutwa Jumapili, Jumatano hiyo hapo. Mnatamani vipi vifichuke huku Kilimamoja?
Kwanza Kilimamoja tunataka wachawi ambao wanatesa maisha yetu, ambao wanatesa familia zetu, Mungu awafichue, na ambavyo vimefichwa vipo gizani, Mungu avifichue.
Kwa hiyo mnatamani kwamba wachawi wote ambao wamekuwa wakitesa maisha yenu wafichuliwe katika operesheni kali kabisa kutokomeza roho za kiganga na wachawi.
Kabisa.
Hebu pata nafasi ya kualika watu, jamaa, majirani wanaotazama kutokea mbali ya Kilimamoja waweze kufika Kilimamoja, na uwaelekeze pia namna ambavyo wanaweza kufika. Kuna watu wengine hawafahamu.
Na kwanza namwalika mama mkwe akiwa hapa hapa Kilimamoja.
Ndio.
Wa pili namwalika mjomba akiwa Sing'isi.
Ndio.
Na watatu namwalika mume wangu akiwa hapa hapa. Nawaambia
wakaribie katika kongamano.
Ndio.
Asante sana, ubarikiwe.